Mambo vipi mwanafamilia wa 2GEZA Online? Yaani wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na dada yetu Nandy pamoja na msanii wake ambaye ni Yammi TZ. Msanii wake ambaye kiukweli sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni story kubwa sana. Wanamshambulia kwa maneno kwamba jinsi ambavyo anakuwa anajiweka sio vizuri. Yaani uvaaji wake ni kama vile watu hawauelewi, anakuwa anajiachia sana, kitovu nje, vitu kama hivyo. Kitu ambacho wanadai mpaka ndugu zake na Yammi hawafurahishwi nacho, anajiachia sana. Lakini Nandy bana kwa upande wake ameamua kuja kumtetea na kusema kwamba jamani, kila mmoja huwa ana mfumo wake au ana mtindo wake wa maisha. Kwa hiyo mnapokuja kumshambulia kwamba mara kavaa hivi kawaje, kiukweli inakuwa haifurahishwi. Unajua kuna kitu inaitwa lifestyle, ni mtindo wa maisha ambao wewe unakuwa umeamua kufuata au kuamua kuishi. Sasa yeye kaamua kuishi vile kisanii, lakini bado watu wanamshambulia kweli kweli. Sasa Nandy ameona isiwe kesi kidogo naye acha aongee kwa sababu yeye ndo anamiliki na kesi nyingi. Watu wengi wanasema kwamba Nandy kipindi anamchukua huyu dada hakuwa anavaa hivyo, lakini toka amekuwa na jina tayari ameamua kuwa anajiachia, anavaa kitu ambacho anavaa ambavyo watu wengi hawapendi avae. Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya huyu dada, lakini akaandika ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na kitu ambacho watu wanamlalamikia uvaaji wake. Takusogezea ujumbe huu ambao Nandy kaweza kuandika, lakini tuone pia na maoni ya watu wanasema nini kwenye comments baada ya Nandy kuwa ameandika ujumbe huu akimtetea msanii wake. Yeye aliweza kuposti ni picha na video ya kwake Yammi, lakini vile vile akiwa hivyo hivyo kama ambavyo watu wanakuwa wanachukia kujiweka, akiwa hivyo hivyo tumbo lake ameliacha wazi. Akaja akasema kwamba aliyekupaka makeup ni mkute kituo cha polisi, alafu akacheka na uchale chale unaofanya hapo, nikirudi fanya kujificha tu. Akasema ila serious, noti mashabiki, akasema kwamba ila in serious mashabiki zangu na mashabiki wa Yammi, naona wanawake wengi wakimtukana Yammi kufunika tumbo lake. Why? Mnakeleka pia anasema kwamba mnakelekaga pia mkiwaona kina Ayra Starr, Tiwa Savage, Beyonce na wengine wengi ambao wanawachaga matumbo wazi, huwa mnakeleka hivyo hivyo. Anasema haya basi tusifikie mbali, mbona hapa TZ wasanii wengi wa kike wanaonyesha matumbo yao flat mazuri. Shida nini kuonyesha? Au shida ni hatuna matumbo yao, tunakuwa na taki direct. Kwamba shida ni nini jamani kwa Yammi? Kwani mbona kuna wasanii wakubwa wengine tu duniani ambao wanaacha matumbo wazi? Je, huwa mnakeleka pia? Akamtolea mfano Beyonce, Tiwa Savage na Ayra Starr, Taylor na wengine kadha wa kadha. Anakuambia lakini pia hapa Tanzania kuna wasanii wa kike ambao huwa wanaacha matumbo wazi. Je, kwa Yammi kinachowakera ni nini? Kwa sababu wenyewe labda hamna tumbo ambalo liko flat. Akasema kwamba kwanza kabisa Yammi vile alivyo ndivyo yeye alivyo. Kwanza bado akamwambia, akasema kwamba kwanza bado ni bikra na ni mdogo sana. Mwacheni enjoy ujana wake. That her brand. Hiyo ni brand yake ametengeneza yeye, na kiukweli ana baruza haswa. Tuvumilie tu sisi wenyewe majabu, sisi wenyewe majaba, tupunguze hasira. Mimi mwenyewe nikipata flat tum, mmekwisha. Haya, tuendelee kuenjoy na Yammi TZ. Kwa boss kama bosi kwa upande wake ameamua kuongea hivyo kwamba jamani, labda nyie kinachofanya mnakuwa mmeumia, hamna matumbo ambayo ni flat. Kwa hiyo mimi siku ni, anakuambia siku naye mwenyewe akilipata tumbo hilo flat, basi mmekwisha, ataamua kujiachia kama ambavyo wengine wanajiachiaga. Huyu ni Nandy. Kwa hiyo ameamua kwa upande wake kumtetea. Kwa hiyo wale ambao tumekuwa tunasema kwamba oh, jamani, sio vizuri, jamani, tumbo lake tumeshalichoka, kila picha yeye anaacha tumbo wazi. Nandy anakuambia hiyo ni brand yake na ameamua kujitengenezea yeye kama yeye kuwa na mtindo huo wa maisha kwamba mimi nitakuwa najiachia hivi, nitakuwa nakaa hivi. Kwa hiyo wenye wivu wote naombeni muache. Nandy kasema boss kama bosi, kwa wengine wote endeleeni tu kupiga yowe, lakini mwenye msanii kashaongea hivyo. Sasa utafanyaje? Kwa mfano anayemiliki ndo kaongea hivyo. Baada kusema hivyo, of course comment zimekuwa ni nyingi sana hapa, mashabiki wengi wamejitokeza wakijaribu pia kuongea kuhusiana na hilo swala la huyu dada kujiweka vile. Basi kwamba mbona wewe huvai kama Yammi? Akasema mbona wewe huvai kama Yammi? Huyu hapo Nandy akamwambia kwamba sina we, sio kwamba sina tumbo kama la Yammi. Unafikiri kupata tumbo flat ni mchezo? Nikirudisha aluta continue. Anasema ndio kusema TZ nzima bikra ni mbili tu, Yammi na Abi. Anasema tuache unafiki, ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na tumbo flat. Sema nini? Wanamchukia tu huyu mtoto mdogo kwa sababu umri wake bado. Wanasema kwamba kuacha matumbo wazi, hizo sio kacha zetu. Kwa hiyo usituletee habari za kina Beyonce. Alafu flat tum ni yako, sio ya ulimwengu mzima. Kufurahia ujana sio kukaa uchi. Acheni upuzi nyie. Nasema wenye vitambi wana shida kwelikweli, wana mawazo pia. Asubuhi upate dhako kayami na chai ya maziwa, una enjoy kwelikweli. Kwamba kayami kako vizuri kwelikweli. Okay. Basi kama mwisho unasema utasema sana. Ngoja nikajaze okay. Basi kama tatizo sio wivu, ni vile tu tunamtengeneza kesho yake. Huyu bado ni mdogo, lakini kujiweka hivyo ni kama vile pia anajizalilisha. Mkae mkijua hivyo. Kwa kweli hata mimi ningekuwa na fat nahisi ningetembea na bikini. Haya maumbo yanatufanya tuwe tofauti na majirani, unajikuta unavaa sweta kwenye kiangazi. Kwa hiyo huyu mtoto mwacheni kama alivyo. Wenye wivu mtaongea sana, lakini kwa upande wangu mimi naona hana shida yoyote. Kwa sababu nikikutana na katumbo chake nikiangalia kajipipa changu najikuta nasema huyu naye anajishaua. Of course ni wivu tu, lakini yuko vizuri sana. Sasa kwamba wenye matumbo makubwa na manene wana hasira balaa. Kwamba wenye matumbo makubwa wanakuwa na hasira. Kwa hiyo wanaomshambulia ukiangalia wote, huyu anakuambia wanakuwa na matumbo makubwa. Kwa hiyo acha wapige kelele, lakini Yammi yeye atabaki kuwa hivyo hivyo. Mashabiki wa Yammi wanamtetea, lakini pia mashabiki wa Nandy wanamtetea msanii wake kwamba jamani, of course ni wivu tu unawasumbua. Kwa naombeni mtulie kabisa. Mambo kama haya msiyaongelee sana, mtaumia bure. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya PJS Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Beto wako wa kila siku. Endelea kuenjoy kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi. Tuna baadaye tena kwa info zaidi.